Anaweza akaja mtu akasema, nishaenda kwa shekhe, nishasomewa ruqya, sijapona, nimeona nitafute njia mbadala. Na mtu anayeongea maneno haya hatoki katika moja ya mambo mawili au matatu wakati anafanyiwa kile kisomo na shekhe, au hali ile ya kumfanyia ruqya mgonjwa haitoki katika hali tatu. Hali ya kwanza, imma kile kisomo ni dhaifu, alafu ugonjwa au ule uchawi aliyotupiwa yule mtu ni mkubwa, una uzito kuliko nguvu ya msomaji. Katika hali kama hii, anachelewa mgonjwa kusoma kwa sababu msomaji hana yaqini, msomaji imani yake ni dhaifu, ndiyo maana kuna kuchelewa kupatikana athari kwa huyu mgonjwa. Mushkila si katika Qur'ani, mushkila ni kwa huyu msomaji wa ruqya. Hali ya pili, imma iwe yule anayesomewa hana yaqini na kile kinachosomwa. Msomaji yaqini anayo, ila anayesomewa anasema tu, ah, nimeshindwa shindwa huko hospitali, ngoja nikajaribu jaribu kwa mashehe, huenda nikapata ahueni na nafuu. Anajaribu jaribu, hana yaqini. Katika hali kama hii, athari haitaonekana kwa mgonjwa. Itabaki kusema nimezunguka kwa mashehe, nimewafuata kila aina ya mashehe, lakini sijapona. Kumbe shida ni kwenye yakini yake yeye mwenyewe, hana yakini na kile kilichosomwa. Au hali nyingine, kuwe na usawa baina ya nguvu ya msomaji na uchawi, ziko sawa, zinakuwa zinashindana, yataalajani, vinaminyana, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, athari katika hali kama hii itapatikana, lakini kidogo.